Kwa mwanamke napo papo mahala ukitia mbegu panaota nini? Mazao. Umeelewa? Acha hawa wajinga wajinga wengine wanaotafsiri kwamba shamba lako uchagui njia, kwa hiyo mwanamke anaruhusiwa kuingiliwa njia.
Alo, nilisikia ile kona hatari hii.
Ulisikia eh? Sasa wale wanatafsiri kwa matakwa yao. Shamba kweli uchagui njia, shamba uchagui njia, lakini shamba kuna mahala ukipanda panafanya nini?
Hapaoti mazao. Na kuna kwengine ukipanda panaota mazao.
Hapa panaota mazao. Sasa shamba ni mahala pale ambapo ukipanda, na mwanamke anayo sehemu ukipanda yanaota.
Panaota mazao. Mazao yanaota.
Wapi sasa? Nyuma, mbele?
Mbele.
Mbele ndio ukipanda panaota mazao. Sasa Mungu anasema iendeeni ile sehemu mtakavyo. Yaani ukiamua kuinama lakini utoke wapi? Shambani pale. Ukiamua kichulachula utoke wapi?
Shambani.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Ukiamua kusimama utoke wapi?
Pale pale.
Manake zinazungumzwa staili za kumwendea mkeo, lakini utokee shambani.
Pale pale.
Shambani ukiamua umeinama, umepanda kwa kuinama utajua wewe. Ukiamua umepanda kwa hivi lakini utokee pale pale shambani.
Kwa sasa hivi sasa Diamond amepata shamba ambalo
Amepata shamba, shamba ambalo litampa mazao ya halali,
pale ambako anaweza pale ambako anapata mazao.
atapata mazao.
Sio kule ambapo watu wanajadili kwamba
Sio kule. Sasa Diamond amepata shamba, shamba ambalo pale sasa akienda atapata mazao ya uhalali, sio ya wizi. Lakini Diamond kavaa nguo, alikuwa uchi. Usipooa wewe uko uchi kwa maelezo ya Mtume.
Mtihani shehe.
Kwa hiyo
Watu walikuwa wanamzungumzia Diamond kwa mambo mengi, sijui mzinifu, hawezi kuoa, sio hivi.
sasa hivi Diamond bwana, kama kweli kaoa basi kavaa nguo. Ndio Mungu anasema hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna, hawa wanawake ni nguo kwenu na nyinyi nguo kwao. Kwa hiyo jitu ambalo halijaoa bado liko uchi kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Wewe bado kama hujaoa bado uko uchi kwa mafundisho ya Mtume, anasema hivi. Kwa hiyo nguo yako wewe ni mwanamke, lazima uwe na mke. Na wewe sasa huna mke, matamanio yako unayapeleka wapi? Siku moja Mtume alimuuliza swahaba wake, umeoa? Akamwambia sijaoa. Uko vizuri kimashini? Akamwambia ndio. Akamwambia fa anta min ikhwani shaitan, wewe ndugu wa mashetani wewe. Jitu lolote lisilooa linajiweza ndugu yake shetani. Mtume akasema hivyo, bato kama hujaoa unajiweza wewe ndugu lako shetani.
Kwa mimi ndugu yangu zakashita.
Kama hujaoa sana, kama hujaoa ndugu yako anakuwa shetani sana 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 sana.
Sasa shehe, nilitaka kufahamu hii. Watu wanaijadili harusi ya Diamond, lakini wanazungumzia namna ambavyo harusi yenyewe imefungwa. Tunaelewa kwamba harusi za Kiislamu mara nyingi tunaona ubani pale unachomwa. Harusi za Kiislamu tunaona mtoto wa Kizanzibari, Zuchu ni mtoto wa Kizanzibari. Jana tumeona kafunikwa kanga ya Kizanzibari, lakini watu hawajaona dalili yoyote hata za piko kuchorwa. Yaani imekuwa kitu ambacho kimewasurprise watu wengi. Hii ni harusi kama ambavyo umeanza kusema. Hii ni harusi kweli au video inashutiwa au maigizo gani? Na kama kuna maigizo, shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndio yupo katika picha ile pale. Maswali yamekuwa mengi shehe.
Tutaona, ndio maana anasema au kuna nyuma pazia kuna jambo tujue. Lakini kama kweli kaoa, Uislamu ndio unataka vile. Uislamu hauhitaji gharama bwana kwenye kuoa. Uislamu hauhitaji gharama hata kidogo. Uislamu ni simple sana kwenye kuoa. Mwanamme, mwanamke, walii, mashahidi, matamko mawili tu yale. Nimekuozesha, nimemuoa, Uislamu ushamaliza. Hizo nyingine mbwembwe tu.
Kwani
Tena hata shehe kwenye ndoa hana hata nafasi. Shehe ile kusoma khutba, ndoa wewe walii, wanatakiwa walii.
sasa wali
Walii anakuwa baba.
wazazi wanaweza kukufisha ndoa bila shehe.
Wanakuozesha baba, kama walii anakuozesha bila shehe. Wewe utakuja pale na mashahidi wako, tamko mahali umetoa, atakupa mkono, atakuozesha.
Na hakuna sheria ya kwamba kwenye ufungaji wa ndoa ubani lazima uwepo.
Hakuna.
Maana tujaona ubani na ndoa nyingi za Kiislamu tunaona ubani. Labda tuweke sawa.
Kwanza mimi nataka niwaambie ubani hauna maana yoyote kwenye dini. Yaani leo watu wajue ubani hauna maana yoyote kwenye dini. Watu wamezoea hata dua wafanye bila ubani. Unakwambia eti ule moshi ukienda juu ndio dua zinasafirishwa. Uongo mtupu. Ubani tunaweka kwa sababu kuonekana harufu moja tu pale palipo. Lakini haina maana yoyote kwenye dua ubani. Katika jambo la Kiislamu ubani hauna maana yoyote. Ubani ni kwa sababu ya kuweka tu harufu nzuri. Hakuna dua eti dua alikubaliki, ndoa haikubaliki bila ubani. Ubani hauna nafasi katika Uislamu. Ila tunaweka kwa sababu ya manukato tuliozoea, ndio tunaweka ule ubani, lakini hauna nafasi yoyote. Kwa hiyo ndoa kama imefungwa ndoa kweli bila ubani iko salama wala haina shida.
Kwa hiyo watu watoe mashaka kwamba jamani, msione Zuchu hajachorwa piko wala ubani, msiwe na wasiwasi, hiyo ndoa imepita tayari.
Kama kweli wamefunga ndoa kweli.
Mbona kwa una mashaka vishehe yako?
Labda nyuma kuna mchezo bwana, wasanii bwana wanaweza kusikia wanacheza filamu hapo.
Ikawa shida sasa, lakini kama kweli wamefunga ndoa iko sawa na atakuwa amefanya jambo zito. Watu wanategemea ndoa yake iwe ya gharama sana. Sababu Diamond ndoa yake iwe ya gharama sana.
Unajua kuna watu wanajiuliza kwamba huu Diamond ametoka kwa wanakwambia best nini ile kumsimamia mwenzako kwenye harusi, katoka kumsimamia Jux. Ndoa ambayo imefanyika karibia miezi mitatu inafanyika ndoa tu, sherehe karibuni 10 zinafanyika.
Na maana Diamond alikuwa
Sasa Diamond ameshindwa
anamwekeza mwenzie mkenge tu. Ndoa sasa ile ndoa ya Jux imefungwa msikitini, kanisani, mila, sijui serikalini. Ye Diamond mbona kaifunga zake kwa shehe taratibu kabisa kamaliza mchezo.
nyumbani.
Kwa hiyo wale vijana dini wanajua ila hawataki kufanya dini.
Watu wanasema ile ndoa akiangalia kama Diamond kalazimishwa hivi. Yaani kama mtu ambaye hajaikubali.
Mtu huyu ana akili zake kweli, kuna mtu akumlazimisha umri ule? Hivi umri ule mtu akulazimisha uoe? Watakuloga au watakufanyaje? Wewe manake kaamua maamuzi, akisema sioe, kwani kuna mtu atamshikia panga au kumpeleka polisi? Hayo maneno tu ya kijiweni tu. Kama kaoa, sisi tunamwombea dua. Ameshaanza kuwa abadilike na mambo mengine, inshallah arudi katika mstari wa Mwenyezi Mungu.
Sasa kitu gani ambacho unatamani sana baada ya Diamond kuoa abadilike? Unatamani kitu gani sana akifanya sasa hivi Diamond baada ya kuoa? Yeye pamoja na mke wake pia.
Waishi maisha ya Kiislamu ambayo ni magumu kwao.
Yaani waache mziki.
Waache vile vitu havina maana.
Basi ndo kazi yake shehe.
Atafute kazi nyingine tu ya kufanya, sio masuala ya muziki. Wameshaamua kumrudia Mungu, ashafikisha nusu ya dini hiyo. Watafute dini kamili, wasiharibu amali zao kwa kuzibatilisha. Mtu anajichola chola, anafanyaje? Haina maana kwenye Uislamu. Ajue tu safari ipo. Alikuwepo kina Mangwea hapa, wameondoka. Mangwea alikuwa anajua sana kuimba, lakini kaondoka.
Kabisa.
Kwa hiyo vilikuwepo vigogo vya uimbaji hapa vimeondoka. Basi arudi katika mstari. Mimi namwombea dua vijana wa Kiislamu wale warudi katika mstari.
Maana kama namuona Sheikh Nasibu hivi na Bi Zuhura.
Sasa pale hakuna jipya. Kwani wanafanya nini? Sio washamaliza mambo yote pale, wameenda kuidhinisha tu. Kwani kuna kipi watashangaa nalo?
Hivi kwanza hii iko vipi kwanza? Maana hapa hakuna honeymoon hapa. Honeymoon imeenda vipi shehe wangu? Maana honeymoon washazifanya sana kabla ya ndoa.
Uislamu unaruhusu wale kuoana. Hivi maana yake hawa watu wameendelea kutenda dhambi, wanataka leo kulalisha jambo wafanye halali tu wakatazie? Naruhusu shehe, wala hamna shida.
Na dhambi kama washazifanya huko zinaweza zikafutika.
Wao na Mungu wao namna gani watavyomuomba msamaha. Sisi hatuna baraka ya kufuta dhambi. Dhambi inafutwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakikaa chini kumwomba msamaha, wakileta toba, Mungu atawasamehe. Wala hamna shida.
Bwana, neno lako moja la kumalizia Sheikh Shafi, kwa vijana wote ambao hawajaoa.
Mimi nimwambie wasiooa waoe. Mtume anasema watu wabaya katika mji wale wasiooa. Wabaya sana katika mji wasiooa, kwa sababu wanakula wanashiba, ndio wanasubiri wake zetu wakienda masokoni huko. Watu wabaya sana, Mtume anasema wale. Kwa hiyo vijana muoe. Mtume anasema enyi kundi la vijana, mwenye kuweza harakati za ndoa aoe. Umri ukishafika oa, riziki anatoa Mungu, iko iko unachokula utakula na mkeo, maisha yataenda, usiogope kuoa. Mtume anasema zinaa ni haramu haramu. Inna zunata yatuna yaumal qiyama, wazinifu watakuja siku ya kiyama, tashtairu furujahum nar, kwanza zile tupu zao zitakuwa zinawaka moto zile, na watajulikana mbele ya viumbe zao kwa zitakuwa zinatoa harufu zile tupu zao.
Mbona kama tumetengwa sana shehe?
Hapana, uzinifu ni kitu kibaya. Kuna hadithi moja ipo.
Sio mambo hatujaoa, yani kama tumewekwa pembeni na dini.
Sasa ndio hizo mfanya hivyo, unafanya hivyo, unajua mzinifu siku ya kiyama anaweza kuwa mwili wake mzima umejaa tupu zile.
Sasa kwa mfano mimi bato sasa kwa mfano sio mzinifu lakini sijaoa.
Sasa wewe bado jiangalie mwenyewe. Uoe.
Yaani sio mzinifu.
Lakini
Lakini mambo mengine safi tu shehe.
sasa uoe sasa. Wewe kwa sababu unakula, wewe unatolea wapi mambo yako? Unaota usiku au unapiga masturbation?
Mimi
Haiwezekani bwana, uoe shehe, vijana waoe.
mazoezi, nafanya sana mazoezi.
Hata ukifanya mazoezi, Mtume kafanya mazoezi mpaka basi. Mazoezi yenyewe ndio yanaleta hamu ya kufanya tendo la ndoa, hujui hiyo. Mazoezi, yani mwili ukishakaa stable kabisa kuna vitu unahitaji. Shehe, Mungu kakuumbia kile kitu, akili chakula, akinywe maji, kazi yake ndo ile shehe. Kwa hiyo unasubiri nini bwana?
Lakini Diamond katufungulia njia.
Basi inshallah na vijana wote.
Kaka yetu mkubwa.
Basi vijana weni, wala mna shida.
Ona sisi tunafuata. Kama yeye kaweza, sasa sisi tutashindwa wapi shehe?
Tena ndoa yeye tajiri kafanya vile, we niite mimi nitakuja kuozesha bure.
Kaka, mimi nakwambia watu wanne tu shughuli imeisha.
Basi inshallah jambo
Sheikh Shafi
mwenye kuoa basi mchezo umeisha.
na kameramani. Imeisha.
Basi.
Bwana, shukrani shehe.
Asante sana.